Mwanamuziki Harmonize amesema kwamba mwaka 2026 hautokuwa mwaka wa hit song nyingi sana, badala yake anataka kufanya muziki mzuri ambao anaamini kabisa ataweza kuwafikia mashabiki wengine wapya ulimwenguni kwa ujumla. Yes, unajua sometimes alishawahi kusema Diamondplatnumz kwamba ukifanya muziki kwa mentality kwamba unataka kuwaridhisha Watanzania peke yake, basi itakuwa ngumu sana kuweza kupenetrate kwenye soko la nje. So sometimes unapaswa kuachia aina ya muziki ambao utaweza kuwafikia watu wengi zaidi ulimwenguni na ukapendwa na watu wengi sana. Lakini pia Harmonize amesema kwamba wasanii wote ambao watataka kushindana naye kwa mwaka 2026 basi wa make sure wana hit songs za Kiingereza kama vile ambavyo yeye amefanya kuachia hit songs za Kiingereza, ngoma ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Kupitia Insta story yake siku ya jana, Harmonize ameweka ujumbe huu hapa akaandika kwamba msitegemee hits nyingi sana toka kwangu 2026. I'm more of quality and standard. I can't keep doing the same shit every day. Kuna mstari na uchora almost there kuvuka, labda atokee Gen Z, ila kwa kizazi hiki kinachoimba lugha ya mama bado sana. Dropping 6 rounds tarehe 25 Disemba kama zawadi na kuwapa pole, album 31 imechelewa. We can drop together, just make sure it's this level of singing and it has to be English song if you can please. Afu akamtagi, akaweka idadi ya ngoma ambazo kazifanya za Kiingereza: namba 1 Bedroom, namba 2 Outside, namba 3 Fall in Love, namba 4 Zanzibar, namba 5 Me Too, namba 6 Lala, namba 7 Side Nigga, namba 8 Influencer, namba 9 Miss Bantu, namba 10 Single Again. Just to name a few, put some respect on my name nigga. Don't put me under anyone, hata kwa bahati mbaya, especially Swahili singers. Huo ujumbe wa Harmonize bado anaendelea kusema kwamba usiliweke jina lake chini ya mtu yeyote kama vile ambavyo alionya watu kwamba msimweke jina lake chini ya Diamondplatnumz, hastahili hilo. So sasa hivi hataki mtu yeyote ambaye anaimba Kiswahili unapomtaja na utaje jina la Harmonize hapo, yeye hataki kabisa kusikia hilo swala. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana and this is E Trending ya Rick Media.